Baada ya vita kutokea katika nchi ya Palestina ambayo ni baina ya Palestina na Israel, kumekuwa na mambo mengi tu ambayo Waislamu kwa ujumla duniani wanayafanya. Na miongoni mwa mambo hayo saizi ni Waislamu kufanya kunuti. Waislamu leo wameamua baadhi ya misikiti mingi tu wafanye dua ya kunuti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aweze kuwanusuru ndugu zetu wa pale Palestina. Halikadhalika kuna wengine wanaandamana duniani kwa ujumla, wanaandamana ili ndugu zetu wa pale Palestina wapate nusura, wapate utulivu, wapate amani. Sasa tunapaswa kujiuliza, hivi kufanya kunuti na kuandamana inatosha kuwa ndio msaada wa ndugu zetu pale Palestina, ili hali kila siku silaha mpya zinazidi kupelekwa pale? Tukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alifanya dua ya kunuti wakati ambapo kumetokea majanga, tuko sahihi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwa nini alifanya kunuti, alifanya kunuti lakini pia akaja akaacha. Alipoulizwa kwa nini ulikuwa ukifanya kunuti, akasema nilikuwa naifanya kwa sababu wale maswahaba walikuwa wametekwa, lakini baada ya kurejea maswahaba nimeacha. Kwa hivyo kunuti ilikuwa inatumika kama ni njia ya kudua, ya kuweza kupata utatuzi wa majanga au tatizo au kupata suluhu ya jambo ambalo lilikuwa likiwakabili Waislamu. Lakini sisi Waislamu wa leo toka mwaka 1900 na kuanzia mwaka 1950 tuseme mpaka leo tulikuwa tushakuwa wengi sana, tuna wingi mkubwa, lakini tulishashindwa. Nchi za Kiarabu mwaka 1950 kuendelea zilishindwa kabisa kuweza kuidhibiti taifa la Kizayuni la Israel. Walikuwa ni wengi sana Waarabu, Misri, nchi sita za Kiarabu zilishinda kuwapiga kasehemu kadogo tu. Kuna kitu kinatutafuna. Kuna kitu kinatutafuna. Ndugu zangu, unajua mwandishi wa mzungumzaji katika wazungumzaji anasema huwezi kuona ulipokosea kabla ya kujua kwamba umekosea. Huwezi kutafuta kasoro katika ulichonacho kabla ya kugundua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Hawezi kutafuta kasoro. Bwana ana maana kubwa sana. Sisi Waislamu leo duniani tunajiweka katika upande ya kwamba tupo sahihi sana, hakuna sehemu tumekosea, na hii ndio inayotufafuna. Hii ndio miongoni mwa shida ambayo inatutafuna Waislamu kwa sasa duniani. Tunajiona kwamba tupo katika njia, hatuna kasoro au hatuna tofauti yoyote ambayo imetokea baina yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Fath aya nambari 29, Allah anasema Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wenye kumfuata wale wafuasi wake wana nguvu kwa makafiri na wanahurumiana wao kwa wao. Twende kwenye utendaji kazi wa haya maneno katika hii aya ndani ya Suratul Fath aya nambari 29. Wafuasi wake wana nguvu kwa makafiri. Kitendo cha kuwa saizi Waislamu hatuna nguvu tena kwa makafiri, ina maana ni dhahiri kwamba tumetoka katika njia ya kumfuata mtume, ikiwa kweli tunaifasiri hii aya katika usahihi wake. Kitendo cha kuwa Waislamu saizi hatuna nguvu ni dhahiri ya kwamba kuna kitu mtume alikuwa na njia ya mtume ile tumeitoka. Halikadhalika Allah anasema sio tu kuwa na nguvu kwa makafiri, bali wanahurumiana wao kwa wao. Twende kwenye utendaji kazi wa haya maneno tena duniani ambapo leo tunaishi.
Waislamu baina yetu sisi kwa sisi tu tuna chuki. Muislamu kwa Muislamu wanagombana. Saudi Arabia na Yemen pale wanapigana mabomu kila siku, wanauana. Hiyo huruma baina yetu iko wapi? Kwa ni dhahiri ya kwamba tupo, kuna njia ya mtume tumeihama. Ndio maana tunakuwa tunashindwa kuwa katika hii kufiti katika hii aya. Hatuna nguvu kama kafiri. Leo Waislamu wanapigwa. Waislamu toka mwaka 1950 mpaka leo 23 watu ni kupigwa kilio kilio. Hakuna vita tushai kushinda dhidi ya Wayahudi, wapagani, makafiri. Hakuna vita ambayo tushai kushinda sisi toka mwaka 1950. Ni mwendo wa kilio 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 kilio. Halikadhalika Allah anasema katika Suratul Maida aya nambari 105 ya kwamba hawatokudhuruni waliokufuru ikiwa nyinyi mna imani, mmeamini. Hawatokudhuruni waliokufuru ikiwa nyinyi mmeongoka, nyinyi mna imani, nyinyi mmeamini, nyinyi mmefuata Qur'ani, nyinyi mmefuata njia iliyo sahihi. Hawatokudhuruni hao waliokufuru, makafiri, washirikina na wapagani, hawatokudhuruni. Sasa kitendo cha kwamba leo Waislamu tunadhurika na waliokufuru, ina maana hatuingii katika walioongoka hapa. Kuna namna tumekosea, lakini hatuwezi kujua tumekosea wapi wakati tunajiona tuko katika njia. Hatuwezi kujua tumekosea wapi. Binafsi naona kosa kubwa ambalo tumekosea Waislamu, cha kwanza kabisa ni kukosa umoja. Sidhani kama nawe utakuwa una wazo lako wapi tumekosea. Tumekosa umoja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umoja ni rahma na utengano ni adhabu, mfarakano ni adhabu. Kwa leo tumekosa umoja, ndio maana kale kanchi kadogo watu wale wanatushinda Wayahudi kwa sababu Wayahudi wana umoja. Ndio maana inakuwa rahisi sana kwao kuweza kutushambulia. Wao wana umoja, sisi leo tumefarakana, kila mtu yupo kivyake. Ndio maana matokeo yake tunashinda kuwa na power, tunashinda kuwa na nguvu. Umoja haupo. Binafsi pia nafikiri umoja huu wa Waislamu duniani kuweza kurejea kwa Waislamu sio kitu chepesi tena, sio kitu chepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitawajia watu kipindi ambacho wapo watu watatoka mashariki mwa dunia, watakuwa wanasoma Qur'ani, Qur'ani yao itakuwa hata kooni hapa haivuki. Watatoka katika Uislamu kama mshale unavyotoka pindi mwindaji anapovuta kumlenga mnyama wake, na unaweza ule mshale ukarejea kwenye mkono wa ule mvutaji, ila hao Waislamu hawataweza kurejea tena katika Uislamu. Kwa mimi naona kabisa ni dhahiri ya kwamba ni ngumu sana umoja kuweza kujengeka kwa saizi kutokana na fitna za Masihi Dajjal zilivyopamba moto, lakini inshallah ujio wa Imamu al-Mahdi ndio utakuwa ujio wa kuweza kujenga upya Uislamu wetu ambao tuko nao, urejee katika misingi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ujio wa Imamu al-Mahdi utaambatana na ujio wa Masihi bin Maryam. Hawa viongozi duniani wa serikali wa nini tutawashuhudia hapo, kama watamchukua Masihi bin Maryam wamfunge tena wamfunge jela tena, kwa sababu anataka alete utawala wa Mwenyezi Mungu. Tutashuhudiaga hapo, waone kama watamkamata amweke jela. Atamweka jela na yeye sasa. Masihi bin Maryam atakaa lock up sababu ameleta fikra za utawala wa Mwenyezi Mungu. Tutaona hapo inshallah. Mimi niko pale nasubiria wamkamate wamweke jela. Kwa hivyo inshallah naamini umoja wa Waislamu duniani utapatikana pindi atakapodhihirika Imamu al-Mahdi. Yeye ndiye atakayeanzisha kampeni za kurejesha tena dola au Uislamu urejee katika maisha ya duniani. Hata atakapokuja Masihi bin Maryam ataendeleza Uislamu uendelee kutaradadi. Uislamu uendelee kushikilia dunia.
Kwa Waislamu na hata kwa wale ambao watakuwa sio Waislamu. Wale ambao watakuwa sio Waislamu, sijui hali yao itakuwaje, lakini mimi ninachokifahamu mpaka anakuja Masihi bin Maryam, ikiwa ulikuwa kabla yake hujaamini, basi huwezi kuamini tena baada yake. Kwa ndugu zangu, nafikiri leo ni haya machache nilikuwa napenda nizungumze haya. Kama usije kama umenikoti kwa ubaya, hapana, mimi sipo katika ubaya. Kwa hivyo naamini ujumbe umefika kwa watu na watu watapata kujipambanukia. Kuna sehemu tumekosea Waislamu, ni dhahiri kabisa. Na hiyo sehemu ni kwamba leo elimu yetu ya elimu ya imani, elimu ya roho haifundishwi katika madarisi zetu za Kiislamu. Elimu ya roho haifundishwi. Na hii elimu ya imani ndio inayoweza kulenga kuleta umoja. Umoja hauji kwa elimu ya fiqh. Kwa sababu elimu ya fiqh ni elimu inayofundisha mambo ya nje ya mwili, mambo yanayoonekana. Na upendo daima, ndugu zangu, unatoka wapi? Rohoni. Kwa elimu ya roho ingelikuwa imesharadadi katika madarisi zetu za Kiislamu na katika misikiti yetu, basi bila ya shaka leo Waislamu tungelikuwa na umoja. Na tungekuwa na umoja, maana yake tungekuwa ni super power. Tuna nguvu. Lakini leo umoja hakuna. Na ndio kitu ambacho Wayahudi wamefanikiwa kikubwa sana kuweza kukiingiza katika kukifanikisha katika Uislamu. Umoja hatuna. Ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo, na ndio inayopelekea leo ndugu zetu wa Kiislamu kuweza kuonewa pale Palestina. Na hapa hii vita ya Israel na Palestina inatoa mwanga mkubwa sana kwa jamii kwa ujumla, kuweza kujua ni sehemu gani ni sahihi, ni sehemu gani ni ya uhuni. Yapo makundi mengi yanayojiita ya Kiislamu. Sijui uko Somalia, sijui wapi. Umeona kuna hata mmoja limetoka limesema tunaenda kuwasaidia ndugu zetu pale Palestina. Hamna. Ndio ujue kabisa kwamba Myahudi ni noma. Myahudi ni noma sana.